Mbovu. Tamani kufunikwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupa ujasiri. Roho Mtakatifu atakupa kitu cha kusema. Roho Mtakatifu atakupa hekima. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukisema naambiwa roho ya Bwana, roho ya uwezo, roho ya nguvu, roho ya maarifa. Jamani, haleluya. Yaani kwenye Isaya kule anazungumza, anasema kuna roho ya Bwana, kuna roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu. Wewe utakosa hata moja katika hizo zote, yani wewe utakosa hata moja. Utakuwa una roho ya hekima, roho ya Bwana yenyewe utaikosa, roho ya hekima huna, roho ya maarifa huna, roho ya kufahamu na yenyewe utaikosa. Jamani, haleluya! Tutamani kama kanisa, na mimi nipatiwe sehemu yangu, na mimi niwe na sehemu yangu. Haleluya, amen. Tamani kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu kanisa hatuwezi. Bila Roho Mtakatifu utakuja hapa na mapambio 100 yanafutika yote. Wewe ni mwalimu unafundisha, ukija hapa umenosi, yani umechukua notisi zako za kutosha, ukakusanya material ya kutosha, Roho Mtakatifu hayupo. Samsoni alifanyaje? Haleluya! Samsoni alikuwa mtu jasiri, mtu mwenye nguvu. Yaani watu wakiinuka juu yake, yeye anaweza kuua maelfu kwa mkono wake. Yeye aliweza kuua maelfu kwa taya tu la simu, kwa taya tu yani, akachukua yeye akaua watu elfu. Jamani, haleluya! Yaani kwa nguvu alionayo ile ikaonekana kwamba kama yeye ni dhaifu sana, lakini aliyokuwa nayo fanya ni makubwa. Samson anasema akaenda kama desturi yake, yaani Roho wa Bwana akamwacha, Roho Mtakatifu hayupo tena, hajamfunika yeye, akaenda kama ilivyo desturi yake kwenye kwaya ile, akaenda pale akaanza kupiga step step, anaanza kushoto kulia, lakini Roho Mtakatifu afanyaje? Kaondoka. Utakuja na elimu zako hapa kwamba jamani, mimi nimesoma sehemu fulani, nimesoma chuo cha Biblia, lakini Roho wa Bwana kama hayupo, hata kama ukisoma una masters una nini, lakini kama Roho Mtakatifu hayupo, wewe ni sifuri. Haleluya! Tamani kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Samsoni akaenda na desturi zake yeye, ni kawaida yangu tu, wakija Wafilisti huwa nainukaga nikiinuka namna nikiangalia kushoto na kulia, atakayekuja mbele yangu nammaliza. Ndo inawezekana na wewe unakuja kimazoea hivyo hivyo mbele ya Bwana, mbele ya kazi ya Mungu, kwenye lolote lile. Jamani, haleluya! Sizungumzii kanisani au kazi ya Mungu peke yake, kwenye kila sekta, biashara zako, kwenye masomo yako kule unakoenda, usiende kama ilivyo kawaida. Ondoka na Roho wa Bwana, mwambie Roho wa Bwana nitangulie kama wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakaondoka, wakakwambia wingu likawatangulia mbele, anasema wingu nyuma, nguzo ya moto mbele. Wanakaa wanaangalia, wasipoiona nguzo ya moto hawatoki wao, hawasogezi mguu wao. Ni kwa sababu walitamani kufunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakiangalia nyuma, wingu halipo, wanasema twende tutubu mbele za Bwana, kwa nini wingu limetuacha? Sasa wewe kwenye biashara yako unaenda